Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Vifaru hufanya mapigo huku vikimsogelea adui.
Kwa mazoezi haya yamenipa faraja sana. Nimefurahi sana pia kwa mpangilio mzuri wa zoezi na namna ngome ya adui ilivyoweza kushambuliwa kupitia shambulizi la kunuia la mchana. Zoezi letu limefana sana. Nilikuwa naangalia, nisipoona natumia kile kiona mbali, naona vijana wanavyosonga, nimeona mpangilio wa kutanguliza mizinga mikali, mizinga ya kawaida, vifaru, alafu wapiganaji nyuma. Nimefurahi sana. Nilikuwa nanong'ona na waziri wa ulinzi wakati vitu vinanguruma, ananiambia huogopi mheshimiwa? Nikamwambia naona fahari kubwa sana, kubwa sana. Nilikuwa nasikia raha sana, na nilikuwa nimewatoa pale, nimewapeleka kwenye maeneo ya vita. Kana muuliza CDF, CDF hawa wakifika DRC wanakuwa hivi hivi, akasema kuliko hivi. Nikajisikia fahari sana. Kwa hiyo vijana wangu wapiganaji, mmenifurahisha sana, na nimeelewa CDF akija na kilio cha kununua vifaa, sasa nimeelewa CDF. Alikuwa akija, naangalia listi yangu ya miradi ya maendeleo kwanza, tunawaambia CDF tu, unaona nilivyoshikwa, lakini sasa CDF nimekuelewa sana, na nadhani ndio maana umenitaka nije nione mwenyewe. Ndugu zangu maafisa na wapiganaji, zoezi hili limefanywa na maafisa na askari wa jinsia zote. Nilikuwa nasikia visauti vikali, namuuliza CDF kuna wanawake? Anaambia ndio wapo kule uwanja wa Medani. Nikasema ndio, sawa sawa jeshi letu, kwamba halibagui nani aingie uwanja wa Medani nani asiingie, wote wamefanya kazi sawa sawa. Kwa hiyo hapo nataka nitoe pongezi au hongera kwa jeshi. Ndugu makamanda na wapiganaji, baada ya kusema hayo, sasa niwahakikishie kwamba mbele tunakokwenda tutaendelea kujenga jeshi madhubuti zaidi na lenye maafisa na askari wenye weledi, ari na zana bora zaidi za kupambana na adui. Kama ambavyo nimekuwa nikisisitiza, jeshi imara zaidi linatokana na dhamira ya kweli, moyo wa kujituma na uchumi imara zaidi. Hivyo kadri tunavyoongeza bidii katika kujenga uchumi wa nchi yetu, ndivyo tutakavyoendelea kuimarisha jeshi letu kuendana na ukuaji huo wa kiuchumi. Jambo la kutia moyo ni kwamba changamoto zinazotukabili kama nchi tunazitambua, na huo ni ushindi wa kwanza. Zaidi ya hapo, tunayo dhamira ya dhati ya kuzitafutia ufumbuzi. Vivyo hivyo, changamoto zinazolikabili jeshi letu tunazifahamu na tunazifanyia kazi. Kufanyika kwa mazoezi haya pia ni sehemu ya kuhakikisha madhubuti wa jeshi letu. Ninawataka sasa tuendelee kulinda misingi ya kuanzishwa kwa jeshi hili na kuendelea kudumisha nidhamu, utii, uaminifu na uhodari uliopo sasa. Jeshi letu la Wananchi wa Tanzania litaendelea kuwa jeshi la wananchi, litaendelea kuwa jeshi la ukombozi, litaendelea kuwa jeshi la kulinda amani nchini. Na kupitia mafunzo ya medani kama haya, jeshi letu litaendelea kuwa darasa kwa Afrika na dunia kwa ujumla kuhusu uhodari, weledi na nidhamu jeshini. Makamanda na wapiganaji, kabla sijahitimisha hotuba yangu, niwapongeze tena kwa zoezi zuri lililofana. Kwa leo itoshe kusema kwamba nimefarijika sana kujionea namna yale mambo manne anayotakiwa kuwa nayo askari, yaani nidhamu, utii, uaminifu na uhodari, yanavyojitokeza kwa vitendo. Kwa hiyo kwa leo nimeshuhudia haya na nimefarijika sana. Vijana wameonyesha nidhamu ya hali ya juu, walitii maelekezo ya wakuu wao, wakafanya walioelekezwa kwa uaminifu na kutekeleza kwa uhodari mkubwa. Hongereni sana. Niwapongeze pia kwa matukio mbalimbali ya kuadhimisha miaka 60 ya jeshi letu. Nikiwa Amiri Jeshi Mkuu, panapo majaliwa kwenye kilele cha maadhimisho ya miaka 60 nitajumuika nanyi tuzungumze kwa urefu zaidi kidogo kuhusu mapitio ya jeshi letu, tulipo sasa na mbele tunakoelekea. Baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa zoezi la medani la miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania sasa limehitimishwa rasmi leo tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu hapa Msata. Mungu libariki Jeshi la Wananchi Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mwaka huu Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linatimiza miaka 60 tangu kuundwa kwake. Jeshi letu liliundwa rasmi tarehe 1 Septemba mwaka 1964. Tangu wakati huo, Jeshi la Wananchi wa Tanzania limefanikiwa kutimiza majukumu yake ya msingi na yale ya ziada. Lakini pia limeweza kutimiza majukumu mbalimbali ya kikanda na kimataifa. Mafanikio hayo yametokana na kulijenga jeshi letu katika misingi ya kizalendo na lenye wanajeshi wanaoishi kwa kufuata mambo makuu manne ya mwanajeshi ambayo ni nidhamu, utii, uhodari na unyenyekevu, uaminifu. Nikuahidi Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tutaendelea kusimamia misingi ya kuundwa kwa jeshi letu ili kuendelea kuwa na jeshi bora linaloheshimika ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Na katika kutekeleza hili, wale ambao watashindwa kuendana na kasi na malengo tutaweka pembeni, ikiwa ni pamoja na kuchukuliwa hatua stahiki za kinidhamu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania tunayosherehekea si michache. Hivyo tuliona isipite hivi hivi, na tulipowasilisha mpango wetu wa namna ambavyo tungependa tuiadhimishe, ulitunga mkono. Tulianza shamra shamra za maadhimisho kwa utolewaji huduma za afya bure kwa wananchi pale ambapo jeshi rafiki la nchi ya China lilileta meli ya matibabu katika bandari ya Dar es Salaam kwa siku 7. Kisha tukafanya mashindano ya michezo ijulikanayo kama CDF Cup ambayo ilikwenda sambamba na maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kisha likafanyika zoezi la ushirikiano kati ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania na Jeshi la Ukombozi la China, ambapo sehemu ya kwanza ya zoezi lilifanyika katika mikoa ya Mwambao wa Pwani na Bahari ya Hindi, na sehemu ya pili ilifanyika katika eneo la mafunzo la chuo chetu cha Comprehensive Training Center, yani CTC Mapinga. Vile vile tarehe 19 Agosti 2024 yalizinduliwa mashindano ya utamaduni ya CDF yanayotarajiwa kuhitimishwa tarehe 30 mwezi huu Agosti mwaka 2024. Lengo la maadhimisho haya ni kukuza utamaduni wa Kitanzania, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono jitihada zako za kuona utamaduni wa Mtanzania unalindwa kwa faida ya vizazi vya sasa, lakini pia na vizazi vijavyo. Sanjari na hayo, Jeshi la Wananchi wa Tanzania pia limejipanga kuendesha kampeni ya utoaji huduma za afya bure itakayokwenda sambamba na wanajeshi kuchangia utoaji damu salama kuanzia tarehe 28 hadi tarehe 30 mwezi huu Agosti 2024. Mheshimiwa Rais, sisi kama wanajeshi tunatambua fedha unazotupatia kutuhudumia zinatoka kwa wananchi. Kwa hiyo tumeangalia nini cha kuwapa wananchi wakati tukienda kuadhimisha maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi letu. Tumeona tunacho kitu ambacho tunaweza tukarudisha kwa wananchi, ambayo ni damu zetu. Kwa hiyo tutakuwa na shughuli ya utoaji damu, uchangiaji damu salama kwa siku tatu kuanzia tarehe 28 hadi tarehe 30 Agosti 2024 kama nilivyoelekeza. Kilele cha maadhimisho haya kitakuwa tarehe 1 Septemba 2024 ambapo kutakuwa na matukio makuu ifuatayo. Tukio la kwanza tarehe hiyo tutakuwa na gwaride maalum litakalofanyika Uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini pili, kutakuwa na uzinduzi wa kitabu cha miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Na tatu, tutakuwa na maonyesho ya zana na vifaa mbalimbali, na huo ndio utakuwa mwisho wa shamra shamra za maadhimisho ya sherehe za miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, zoezi la medani la miaka 60 uliloshuhudia leo hii, pamoja na kuwa ni gharama, lakini pia linatumika katika kipimo cha kuona uwezo wetu kwa sasa katika maeneo yafuatayo. Kwanza ni utimamu wetu kwa upande wa mwili. Mheshimiwa Rais, tumebarikiwa katika zoezi hili kupata siku 14 za jua, siku 14 za maafisa na askari wetu kulala porini. Tulichokikosa ni mvua. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa tunaamini kwamba utimamu wa mwili wetu uko vizuri. Lakini pili ni utimamu au utunzaji wa zana zetu na uwezo wake na changamoto zake. Tumefanya mazoezi mengi tukiwa tunapima uwezo wa utimamu wa zana zetu. Nafikiri hilo Mheshimiwa Rais hata wewe umeweza kulishuhudia leo. Na tatu ni kupima uwezo wa vikundi vyetu vya utawala katika kuhudumia vikosi vyetu vinapokuwa mstari wa mbele vikikabiliana na adui. Mheshimiwa Rais, uwezo wa kuhudumia vikundi vikiwa kambini ni tofauti sana na uwezo wa kuhudumia vikundi vikiwa mstari wa mbele. Kwa hiyo hiyo nayo ilikuwa ni sehemu ya tatu ya kuona kwamba tunavipima uwezo vikundi vyetu vya kuhudumia majeshi yetu yanapokuwa mstari wa mbele kwa maana ya porini. Lakini nne ni kuwafunza maafisa na askari jinsi ya kupigana katika ngazi ya mtu binafsi na katika muungano wa vikundi na formation mbalimbali na katika mazingira tofauti tofauti. Na tano na mwisho ni kuwajengea maafisa na askari, kuwajenga maafisa na askari kisaikolojia. Hivyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, naomba kuripoti kwako kuwa zoezi hili unalotarajia kulifunga hii leo limekuwa ni la manufaa sana kuanzia kwa washiriki wenyewe hadi ngazi ya makao makuu ya jeshi. Tathmini ya mafanikio na mapungufu ya zoezi itakayofanyika itatusaidia kuona nini kifanyike ili kusudi siku za usoni tujipange kuweza kufanya vizuri vizuri zaidi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.